Tunakwenda Mbeya siku ya vijana duniani kuweza kuwaelekeza Watanzania wote ya kwamba taifa letu linapitia nini na limepitia nini, na sisi kama vijana tunaona ni ipi njia sahihi ya kwenda kudai haki yetu, ya kwenda kushiriki katika chaguzi zilizoko mbele yetu ya serikali za mtaa na uchaguzi mkuu hapo mwakani. Aidha, wilaya zote nchi nzima tunapozungumza hivi ziko safarini kuelekea Mbeya, ambapo sisi wilaya ya Ubungo pia tuko mbioni. Jioni ya leo tunasafiri kuelekea Mbeya kwenye maadhimisho hayo ya siku ya vijana duniani. Ni muhimu sana kwa kijana yote ambaye yupo popote kwenye kona nchi hii anapaswa kushiriki siku ya vijana duniani Mbeya tarehe 12, ambapo vijana wote kwa pamoja tutakwenda kuijadili hatima ya taifa letu. Tunakwenda pamoja kukutana kwenye uwanja wa Rondazove tuweze kujadiliana kwa pamoja na kupata mwafaka kunako hatima ya taifa letu. Lakini pia kuna hoja ya hawa wenye viti wa vyama visivyokuwa na wawakilishi bungeni ambao wao jana wamesema ya kwamba wanashangazwa na maandamano, wanashangazwa na mkusanyiko wa vijana wa Chadema ambao wanakwenda kufanyika Mbeya, kwamba nchi yetu haina haja ya kufanya maandamano yoyote, nchi yetu haina haja ya kufanya maadhimisho yoyote, yani hakuna haja yoyote ya vijana kukutana. Sasa tunaweza tukajiuliza maswali mawili matatu kuhusu hawa viongozi wa vyama hivi kwamba wao wamesema wanaamini katika hoja, maridhiano na majadiliano. Je, swali kwao ni kwamba ni maridhiano yapi ambayo wameshakaa hata siku moja ambayo yameleta matokeo chanya kwenye nchi yetu? Ni maridhiano yapi ambayo wao wanaweza wakayachukua kama reference ya kwamba tuliweza kukaa chini tukajadiliana tukapata majibu ambayo yameleta matokeo chanya kwenye nchi yetu? Ukija kuangalia majadiliano na maridhiano ambayo tumekaa hapo nyuma na tumewahi kujadiliana na chama tawala pia kuhusiana na mchakato huu hapa wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Tumekaa tumejadili kama chama kwamba tunahitaji tume huru ya uchaguzi, lakini mambo ambayo tumeletewa ni cosmetic change, yani kwamba ni sawa sana mtu ambaye leo ameenda kulipa mahari alafu siku ya ndoa analetewa mke ambaye sio yule aliyolipiwa mahari. Wanamrudisha mke kwa matokeo kwamba wanatarajiwa kuletewa mwanamke mwingine, lakini anakuja mwanamke ambaye ni bibi harusi aliyevishwa shela yenye rangi nyingine. Kwa hiyo mabadiliko haya ambayo wao wanasema kwamba ni mabadiliko ya tume huru ya uchaguzi, hakuna kitu ambacho kimefanyika. Ni mabadiliko ya jina tu kwamba tumebadilisha tume kutoka tume huru kuja kwenye tume huru ya uchaguzi, lakini ndani kila kitu ni kile kile, hakuna kilichobadilika. Sasa ni maridhiano yapi ambayo wao wanatamani tukae tuyatengeneze, na kwa reference ipi ambayo wanaweza wakaitumia kwamba tuliwahi kukaa tukafanya maridhiano, majadiliano ya hoja na yameleta matokeo chanya, wanaweza wakatuambia. Lakini pia pili, wanapaswa kujua kwamba sisi kama Chadema, vijana wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, tunakwenda Mbeya kushiriki siku ya maadhimisho ya vijana duniani kama kielelezo cha kuonyesha umma wa Tanzania kwamba vijana wa Chama cha Demokrasia tuko tayari kwa mapambano, tuko tayari kuingia kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa pasipo hofu ya aina yoyote. Tumeshaelezwa mengi hapo nyuma. Imefikia pointi ambayo sisi kama vijana tunahitaji kuwaaminisha Watanzania wote ya kuwa hakuna kitu ambacho tunakiogopa, hakuna kitu ambacho kinatutia hofu ya aina yoyote, lakini ambacho tunakizingatia sisi ni kuhakikisha kwamba tunakwenda kushiriki uchaguzi kikamilifu pasipo kuaminishwa au pasipo kuwa na uoga wa aina yoyote. Maneno mengi yamesemwa, maneno mengi yanaendelea kusemwa, na kumekuwa na propaganda nyingi sana ambazo zinatengenezwa na upande wa vyama vingine ya kwamba chama chetu kina mpasuko, chama chetu kina 1 2 3, lakini uhalisia ni kwamba Chadema ya leo iko imara kuliko jana, na sisi kama vijana wa chama tunawahakikishia vijana wote nchi nzima ya kwamba chama chetu kinakwenda kushiriki uchaguzi wa serikali za mtaa, na sisi kama vijana tutajitokeza kwa asilimia kubwa katika kugombea nafasi mbalimbali za serikali za mtaa, lakini pia na uchaguzi mkuu hapo mwakani. Tunapenda kuwakumbusha vijana wote wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ya kwamba historia ya vyama vingi katika nchi hii imeanza mwaka 92.
ambapo pia chama chetu kiliweza kusajiliwa kuwa chama cha siasa. Sasa chama chetu sisi hakikusajiliwa kuja kufanya biashara ya kuuza matunda au kuuza karanga. Tumesajiliwa kuja kufanya siasa ambazo zina lengo la kuweza kushika dola. Kwa hiyo sisi hatuwezi kurudishwa nyuma na aina yoyote ya mtu, hatuwezi kurudi nyuma kwa matakwa ya mtu wa aina yoyote. Lengo letu ni kwenda Ikulu, lengo letu ni kushiriki chaguzi zote kikamilifu, na lengo letu kama vijana ni kuhakikisha kwamba tutakaa katika mstari wa mbele kutetea maslahi ya chama chetu, kutetea haki katika nchi hii, lakini pia kutetea maslahi ya kila Mtanzania mmoja popote alipo katika kona ya nchi hii.
Mbali na mambo mengine itaelezwa pia nafasi yetu kama vijana, namna ambavyo tunaweza tukatumika kulibadilisha taifa hili kuwa na maendeleo endelevu na maendeleo chanya. Kwa hiyo vijana wenzangu, nawahamasisheni, tunazo changamoto nyingi sana ambazo tunakabiliana nazo, masuala ya ajira, masuala ya elimu, masuala pia ya afya ni moja kati ya changamoto ambazo zinatukabili kama vijana wa taifa hili na hazijapatiwa suluhisho la kudumu. Lakini suluhisho la kudumu lipo, ni kwa sababu tu tuna viongozi ambao pengine kwa namna moja ama nyingine hawajaweka maslahi yetu vijana mbele. Kwa hiyo maadhimisho haya yatatusaidia sisi vijana kwenda kusikiliza sera za chama chetu, kwenda kusikiliza viongozi wetu wanatuambia nini hasa, ni vitu gani tufanye kama vijana ili tuweze kujikomboa katika matatizo haya ambayo yanatukabili kama vijana wa taifa hili. Kwa mimi nawahamasisheni sana sana vijana wenzangu, tushiriki maadhimisho yetu. Ni maadhimisho ya kwetu sisi vijana ambayo tutafanyia pale pale jijini Mbeya. Kama ambavyo tunafahamu kwamba mara nyingi maadhimisho yakifanyika, kuna vitu vingi vinafichwa kwetu sisi vijana, hata ikifanywa kwa kiserikali, vijana waambiwi ukweli kwamba nyinyi mna changamoto mbili tatu na mnapaswa kuzitatua kwa namna gani. Sasa sisi kama chama ndo tunakuja na mbadala huo kueleza vijana ukweli kwamba tatizo la nini kukosa ajira ni hili na nini tufanye kama vijana. Leo tunaambiwa kwa mujibu wa takwimu ni takribani vijana 800,000 wanaingia kwenye soko la wanaingia wanaingia mtaani, kwa maana na graduate vyuo mbalimbali, lakini 40% tu ambao wanaingia kwenye soko la ajira. Ni vijana kiasi gani ambao wanaendelea kusafu huko mtaani na kuingia kwa kujiingiza kwenye shughuli ambazo sio rasmi. Kwa hiyo hili ni janga. Masuala ya kiafya, masuala ya elimu na kadhalika. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatakiwa kupata suluhisho, na sehemu pekee ya kuzungumza masuala haya ni tukio hili ambalo tunaenda kuadhimisha tarehe 12 mwezi wa 8 pale jijini Mbeya. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari na vijana wenzangu, sisi kama vijana wa Dar es Salaam tumeshajipanga na tayari usafiri upo umeshaandaliwa. Tutaanza kuondoka kuanzia leo mida ya jioni kuelekea jijini Mbeya, na vijana walioko Mbeya, bahati nzuri nyinyi mpo nyumbani, ni vyema mkasogea katika viwanja hivyo kwa ajili ya kusikiliza vijana wenzenu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini pia tutakuwa na vijana wengine kutoka kwenye mashirika na taasisi mbalimbali ambao wamejitambua, wamejielewa, wameweza kujua nafasi yao kama vijana. Kwa hiyo tutawasikiliza, lakini pia bila kusahau viongozi wetu wakubwa wa chama.
Sisi kama Chadema tutasimama kuhakikisha kwamba hata mitaala ya elimu inaboreshwa kusudi mwanafunzi apate elimu ambayo akimaliza chuo anaweza akapata kazi yoyote au akaweza akafanya kazi ambayo inategemeana au inaendana na dunia ya sasa. Hivyo nikumbushie mambo machache ambapo vijana tunatakiwa kujitambua. Vijana ndio nguvu kazi ya taifa, vijana ndio wanaweza wakaleta mabadiliko katika taifa hili. Tukianza mfano nchi kama nchi ya Bangladesh ambayo ipo Asia, tumeona vijana jinsi gani wameweza kupigania taifa lao mpaka kwa sababu ya tatizo la ajira na kuleta mabadiliko makubwa ambapo wamemweka rais ambaye ataweza kuwapatia ajira. Vile vile kukemea masuala mabovu, maovu yanayofanywa dhidi ya wanafunzi na wanavyuo katika taifa letu. Wengi mnafahamu kuna matukio mabaya yamefanyika Chuo Kikuu cha Dodoma mwaka jana.
Kuna matukio mengine bado yanasambaa kwenye mitandao ya kijamii pale Temeke, wale ni wanafunzi wenzetu. Kwa hiyo sisi kama vijana tunatakiwa kukemea na kupinga maovu yote yanayofanyika katika nchi hii. Hivyo niwaombe vijana wote mikoa yote, vyuo na vyuo vikuu muweze kujitokeza kwa wingi katika siku ya maadhimisho ambayo itafanyika mkoani Mbeya, maadhimisho ya Chadema. Atakuwepo mwenyekiti, vijana wataweza kujifunza na mtaweza kupata confidence na kufundishwa namna gani ya kupigania taifa letu. Vijana na wasii, msiogope, maandamano yapo kisheria.